Deuteronomy chapter 12 verse 1. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyowapa Bwana
Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi
Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi Juu ya nchi.
juu ya nchi.
Unapewa sheria na mamlaka na amri ya kwamba hizi ndio amri na hukumu mtakazozifanya siku zile mtakazoishi wapi? Hapa duniani. Na amri na sheria hizi mnazifuata kwa sababu ya sehemu ile ambayo mmeimiliki. Amen. Hapa ni mahali tulimiliki. Hii si urithi ya babu wenyu alitupatia tujenge kanisa. Hapana, ni maagano Mungu alikuwa ameweka. Amen. Ni maagano Mungu alikuwa ameweka, kanisa litakuwa wapi? Hapa. Aha.
Mstari wake wa pili.
Unasemaje?
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Mataifa mtakayoyamiliki.
Mataifa Mtakayoyamiliki.
Juu ya milima mirefu.
Juu ya milima mirefu.
Na juu ya vilima.
Na juu ya vilima.
Na chini ya kila mti.
Na chini ya kila mti.
Wenye majani mabichi.
Wenye majani mabichi. Vunja madhabahu. Amen. Madhabahu ni nini? Kama hapa tumejenga hii ni madhabahu. Amen. Hapa tumejenga hii ni nini? Madhabahu. Na kuna madhabahu ya waganga na wachawi. Kuna madhabahu ya waganga na wachawi. Sasa tunaambiwa ya kwamba mahali popote utakapopachukua, ni shamba umenunua, ama ni gari umenunua, ama ni nyumba umeenda kukodesha ndani, namba 1, vunja madhabahu. Wewe hujawahi sikia mtu anasema tangu tuhamie kwa hii ploti huwa tunakosana usiku na mchana. Tangu tuhamie kwa hii ploti umaskini ukaingia. Amen. Kwa sababu uliingia kwa madhabahu ile ambayo sio yako. Uliingia kwa madhabahu ile ambayo mtu alijenga pale. Sasa tuashumu, nitumie mfano wa nyumba ya kukodesha. Pasenti ya watu wengi hapa tunaishi kwa nyumba ya kukodesha. Yule alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba alikuwa nani? Mganga. Amen. Yule alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba alikuwa nani? Mganga. Na alipohama hakutoa mazingaumbwa yake yote. Kuna ingine alikuwa amepigilia kwa ukuta. Unajua nyinyi, mzee yule Kenya mpya angekuwa hapa angewaambia. Unaendanga kwa mganga na kuambia sasa enda piga kwa ukuta msumari. Hii msumari enda piga nini? Ni madhabahu amejenga. Na ingine ni dawa anamwambia enda washa nayo kwa hiyo nyumba. Na ingine anaweka kwa nyumba ndani. Amen. Na hata mwingine sasa tuashumu ni nyumba ulinunua. Mwingine akijenga hiyo nyumba, alijengea uganga ndani. Akajengea mairisi kwa hiyo nyumba. Sasa alipokuwa anauza, hata bomoa nilitoa, niliweka uchawi yangu hapa, anatoka tu anaenda. Amen. Ama kama ni gari, kuna wale mpaka urarua kiti. Anararua kiti, anaweka uchawi ndani, anashona. Sasa wakati wa kuuza akumbuki hiyo inaenda. Yule ameenda amebeba madhabahu ile ambayo sio yake. Ndio Mungu anapatia wana wa Israeli sheria ya kwamba kitu chochote kile utakachokimiliki, amen, kabla uanze kukitumia vunja madhabahu. Amen. Sasa utasikia mtu anasema tangu nihame kwa hii ploti niende kwa ile ploti tunakosananga kila siku. Kama hujaelewa, hapa tulinunua na ilikuwa kiwanja tu. Na usisahau kuna watu waliua wengine hata hapa labda. Kuna watu walishika mtu akapigia ngeta hapa. Hata vitu zile zilikuwa hapa siwezi nikataja unless tuwe rika tofauti tofauti, ninaweza nikataja kwa sababu mimi ni mwalimu. Hapa hiyo yote ilikuwa ni madhabahu imejengwa hapa tofauti tofauti. Sasa kabla ibada ianze hapa.
Hata kabla hatujatengeneza Irembeke hivi, tuliita makuhani, tukaandaa kuku, tukaandaa nyama, tukakula, tukakunywa, tukavunja hiyo madhabahu. Na tukasema tunainua madhabahu ya Mungu. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza pata kisirani na kuandama usiku na mchana kwa sababu kuna madhabahu haujavunja kwa ile boma unakaa. Ndio Mungu anapatia Musa sheria na masharti. Ambia wana wa Israeli ile shamba wanaenda kuimiliki, ile gari wanaenda kuimiliki, vunja madhabahu. Sasa tunaambiwa ya kwamba hii madhabahu inakukula. Wewe unaelewa madhabahu inakukula aje? Madhabahu si kitu kimejengwa kwako kitaonekana. Madhabahu ukitaka ujue inakukula, kila pesa ile unapata inaenda kwa matatizo. Wakati umepata pesa, ugomvi unaingia. Wakati umepata pesa, kisirani inaingia. Amen. Amen. Kuna ugonjwa unasikia ilikuwa ya babu yako, ikakuja kwa baba yako, leo hii imekuja kwako. Hiyo ndio madhabahu ile ninaongelea. Amen. Amen. Madhabahu ikiwa inakula mtu, nitumie mfano ya mtu mwanamke, hata akiwa ameoleka aweke pete, ring ile kikubwa kabisa cha kuonyesha amefanya namna gani, ndio atakatiwa kukatiwa. Na akifika kwa nyumba yake anakuwa na kapembe. Huyu anacheza na mimi akijua vile kule nje watu wananitamani. Madhabahu. Madhabahu. Madhabahu ikiwa haifuati wamama tu, hata wazee. Hata wazee wakiara kama Julius, wewe utakuwa unatembea, wasichana rika ya wasichana wako wanakufuata, wanakuchekea chekea tu. Na wanaongea maneno ile ya kukuelekeza kwingine. Hata wewe ukiangalia tunaona kama singekuwa mzee, kama ningelikuwa kijana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ile madhabahu iko ndani mwako, usipoomba utajikuta sasa mpaka watu wanashindwa na huyu mzee ni kama hakufanya ujana ama nini. Tatizo si huyu mzee, tatizo ni madhabahu. Amen. Utapata kama ni mumama ameanza kuvaa tu nguo mpaka unashindwa na huyu mumama. Si angewachia watoto wake wavae nini? Hutu nguo. Tena akienda kwa soko akipima kabisa anaona imekuwa refu kidogo, anasema hapana, hii ni kubwa. Mpaka mtu wa kuuza anamwambia hii inakutosha, enda hata upime. Anasema kitakuwa kirefu. Yeye juu anataka kuuza, anaenda na kutafutia kama mtoto wako kuvaa, alafu anakuambia aka. Na wewe unasema haleluya. Kifika kwako unatembea kidogo unavaa. Unafikiria siku ya kwanza utaongojea mzee atoke ndio uvae, utoke nako. Siku ya pili unajikausha sasa unavaa tu unatoka nako. Wewe unaona uko sawa, lakini watu wengine wakiangalia wanaona hauko sawa. Madhabahu imeinuka inakukula. Amen. Madhabahu imeinuka inakukula. Madhabahu ikiwa inakula mtu, hataona kuishi kwa hiyo ndoa yake, anaona tu kudivorce. Na atafanya mambo opposite. Atafanya mambo opposite. Kama ni masaa ya watu kulala, ya hata lala. Masaa ile watu natakana waamke, ndio yeye anaanza kulala. Amen. Ataanza kufikiria mzee wake wakati watu wanatembea. Wakati watu wanalala hawezi akafikiria mzee wake. Madhabahu. Amen. Madhabahu ikiwa inakufuata, wanataka watu wa kazi watu 10. Watu wangapi? 10. Mko watu 9. Watachagua 8, wewe wanakuacha. Madhabahu. Amen. Ndio Mungu anamwambia Musa, namba 1 ni kuvunja hiyo nini? Madhabahu.
Madhabahu si kamiti utasema nimeshika madhabahu ninavunja, ama si miwa. Amen. Amen. Nivunjie miwa, unaweka kwa mguu. Hiyo ulifanya? Eh? Hata kuni. Hii kuni ni mrefu, haitaenda kwa moto, vunja, unaweka kwa magoti. Madhabahu inavunjwa hivyo. Sababu tumeambiwa vunja madhabahu. Madhabahu ina utaratibu wa kuvunja. Amen. Madhabahu inahitaji mtu aliye na imani. Madhabahu inahitaji yule mtu amegundua kuna kitu kinanikula. Amen. Hii ni lugha tu tuliambiwa vunja. Amen. Kutoka 34 mstari wa 12 inasemaje? 34 12.
34 Verse 12. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
Jihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi
ile unayoienda,
nchi unayoienda,
lisiwe mtego katikati yako.
Lisiwe mtego katikati yako. Tuendelee.
Mstari wa 13. Bali utabomoa madhabahu zao.
Utabomoa madhabahu zao
na kuvunja vunja nguzo zao.
Na kuvunja vunja nguzo zao. Haswa sana hiyo inaongelea kwa yule mtu umeenda umenunua shamba kwa jamii fulani. Amen. Ama umeenda umeishi kwa jamii fulani. Lena si Mungu asifiwe. Sasa wakati umeenda huko wanakuambia, for example, 203 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mombasa. 203 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mombasa. Sasa nilipohadithia watu ile furaha, ninaenda Mombasa, ninaenda Mombasa. Mtu mmoja yule amekaa Mombasa akaniambia, ukitaka Mombasa uende ufaulu, tafuta mafuta ya nguruwe ama mfupa ya nguruwe uende nayo. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia sasa ukienda tu hivyo utasumbuliwa na mapepo ya huko. Nikamuuliza, na mimi unajua mimi ni nani? Akasema sasa ni hivyo tu, lakini watu wale wanakaa Mombasa wote wako hivyo. Nikamwambia mimi nitaenda na Yesu. Amen. Maana kuna kitu mimi niligundua. Amen. Niligundua aje? Wakati wao umebeba irisi, inamaanisha ni kitambulisho katika ulimwengu wa roho. Mapepo ikikuona inasema huyu ni mwenzetu. Amen. Huyu ni mwenzetu. Kupatikana na wamama wawili hapa, Pastor Jacqueline na Betty. Yako ina maandishi kitambaa. Lakini imeanza kufutika. Ukienda saika huwa na ile inasomeka hata ya Pastor Jacqueline. Mnabadilisha manguo, badilisha na vitambaa. Mkinunua yeah, vizuri mnasikianga lakini kutenda ndio hamtendi. Amen. Wao watu wote wanakuanga online. Hata ukiflash tu Pastor Jacqueline atakupigia. Kwani anapiga yeye ni rafiki ya Safaricom. Amen. Ukisema twende Saika unaweza muona na nguo mpya na kitambaa. Aya, sasa si kukua hapo. Enda mkutana na Betty tuone kama mtajuana. Ashumu tu mnatembea. Ashumu tu mnatembea. Tembea tu mwende mpitane. Wamejuana. Amen. Kaeni chini, Pastor Johnston na Deacon. Deacon enda huko. Kuja. Deacon kuja. Enda huko alafu kuja na pastor enda hivyo mpitane. Aya, anza kukuja. Wamejuana. Yes. Bila mtu anakaa naona huyu mtu anakaa ni wa kanisa. Huyu mtu anakaa ni wa kanisa. Sasa wanajuana. Sasa nyinyi mna vitambaa pastor, hamwezi juana. Na Mungu asifiwe sana. So nikaelewa ukichukua mafuta ya nguruwe ama mfupa ya nguruwe, majini mapepo yakikuona inaona huyu ni wetu. Kama ile wakati wa Israeli Walichukua damu wakaweka kwa malaika yule wa kuangamiza, akikuja akiona alama ya damu anasema ni wetu, anapita. Sasa nikamwambia ni hivyo. Nilipotoka Mombasa alikuwa mtu wa kwanza kunihoji kama nilinyongwa. Nikamwambia mimi nimelala kama mtoto mdogo, sijaona. Nyinyi mna mapepo yenyu. Lakini ile kitu niliona kwa ile plot nilikuwa nakaa, nikaambiwa na yule rafiki yangu nilikuwa kwake, ikifika saa 5 kuna vitu inapitanga na inaruka kwa ile plot kwa mabati tu juu ikienda vitu tatu. Alafu akaniambia na ikifika masaa 9 ndio inakuanga inarudi. Nikamwambia mimi nitafanya timing nione. Akaniambia wewe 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 usijaribu, usijaribu. Nikamuuliza kwa nini? Utakufa hiyo, ukiona utakufa. Nikasema sasa wache niandike historia, historia ya kubebwa kutoka Mombasa nikiwa nimekufa nikipelekwa wapi? West. Hivyo tu kama mchezo. Hivyo kama mchezo. Tukaomba tukalala. Tukiwa tumelala tu ikapita. Hiyo ni saa 5. Ilipofika saa 9 nilikuwa nimemaliza maombi, nikasikia kwa mabati huko. Nikatoka nje nikaangalia. Ni vitu kama umbwa, kama paka na mkia mrefu. Kwanza kakapita, kapili kakapita, katatu kakapita. Nikaenda nikamwamsha, nikamwambia Pasiliano, nimeona, nimeona. Sasa kaa tayari kutafuta pesa ya kupeleka maiti nyumbani. Amen. Sasa nikamweleza vile tunafanana. Yeye alikuwa hatujui. Amen. Ile plot nilikuwa ninakaa Mombasa next 204. Nikaambiwa next hiyo plot watu hawakaangi. Nikauliza kwa nini? Nikaambiwa mama mmoja alikuwa anakaa kwa hiyo plot. Amen. Sasa sikiliza vizuri. Mama alipokuwa amezaa mtoto wa miezi 3 na alikuwa na kakijana kingine kale kanajipeleka kwa choo kenyewe. Mama akiwa kwa bafu anaoga, next ni choo. Mama alisikia mtoto wake analilia kwa choo. Mama akafunga leso akaenda kwa choo. Alipoenda kwa choo, ile kitu aliona ya mwisho ni kichwa ya mtoto wake. Amini usiamini, ile kitu aliona ni kichwa ya mtoto wake. Mwelewe kuna uchawi, kuna majini. Mtoto akaenda. Mama akapiga nduru, akapiga nduru, akapiga nduru, akapiga nduru, watu wakakuja. Wakafikiria kubomoa choo. Wakabomoa hapo ndani, mtoto haonekani, ni choo inaonekana. Na kabla wabomoe, wakasema juu huyu mtoto ni mkubwa, tuweke miti ndani, atashika hiyo miti na atoe. Waliweka miti, wakasikia kitu imeshika mti inakuja. Ilipokuja ilikuwa ni nyoka kubwa sana. Nyoka kubwa sana. Wakatoroka wote. Waliporudi mzee mmoja akasema tumwage maji, mtoto anaweza kuwa amekufa but atakuja juu. Walimwaga maji, mtoto hakukuja juu. Mtaalamu akatokea akasema sasa hii mpaka mchinje mbuzi, damu yake na madawa mweke ndani, mtoto atapatikana. Mtoto akapatikana but amekufa. Mama akahama kwa hiyo ploti. Sasa mama mwingine akatoka bara. Bara wanasema ni Nakuru, Nairobi, wapi. Akaenda akaingia kwa hiyo ploti na mimba. Akiwa ameingia kwa hiyo ploti akazaa mtoto. Mtoto akiwa na wiki 3 nywele ikanyolewa yote. Mtoto akawacha kunyonya, mtoto alikuwa analia tu. Wakamleta kanisani. Walipomleta kanisani, Mungu akafanya muujiza, ile nywele ikatolewa. Ile mtoto alikuwa ametolewa, amenyolewa, ikatolewa. Ilipotolewa, sasa mtoto akaanza kunyonya, akawa sawa. Tukaambia mama, basi imani yako hairuhusu wewe ukae kwa hiyo ploti ama Mombasa. Mombasa si mahali pa kuchezea. Kuna watu walikuwa wanabeba viazi wanapeleka Mombasa waru. Wakishapeleka waru Mombasa, Kongowea. Wewe unajua soko ya Kongowea na wengine wako hapo walijua. Amen. Sasa wanapeleka saa 9 wameshukisha, saa 10 wanarudi. Wanaangalia mbuzi ziko hapo. Sasa na hii mbuzi tukipeleka Nairobi si ni miela tutapata. Wakapanga dili vizuri, wakaenda mapema kabisa. Walipoenda mapema kabisa wakabeba mbuzi. Walipotoka tu Mombasa wakapita Changamwe, Wakiangalia nyuma wanaona tumama tushosho tumekaa na buibui na tunacheka kucheka na tunakula mastori. Wakiangalia wakisimamisha gari wanapata ni mbuzi. True story. Walikuja mpaka karibu Mtito Andei, jua imewaka, kicheko imeongezeka, wakisimamisha gari ni mbuzi. U-turn. Sasa hata hawakutaka kuangalia nyuma. Walienda mpaka walipofika Kongowea, mbuzi zikashuka. Amen. Mbuzi zikashuka. Hawajarudi Mombasa mpaka wa leo. Unless kama wameanza kwenda jana. Na Mungu asifiwe sana. Madhabahu. Kuna madhabahu mtu ameinua madhabahu akasema hapa mtu akipita hapa hii na hii itatokea kwake. Amen. Amen. Madhabahu. Sasa kuna uwezekano kuna plot uliingia ndani, mwenye alijenga hiyo plot alijenga na madhabahu fulani. Aliiba pesa ya mtu. Mwingine aliua mtu. Zile maroho za yule mtu zinalianga hapo usiku na mchana. Na ndio uko kwa hiyo ploti, matatizo ndio inakufuata usiku na mchana. Suluhisho si kuhama. Suluhisho ni nyumba yoyote ile unaingia ndani, vunja madhabahu ya mahali pale. Amen. Vunja nini? Madhabahu. Ukihama kumbe utakuwa unahama na unaenda kuingia kwa ile ingine mbaya sana. Sasa maandiko yanasema namna gani katika kitabu cha Kutoka hiyo 34 mstari wa 13. 34 mstari wa 13.
Mstari wake wa 13.
Yeah.
Bali utabomoa madhabahu zao.
Utabomoa madhabahu zao Na kuvunja vunja.
na kuvunja vunja.
Wamesema ni yako. Utabomoa madhabahu zao. Sasa unaona, mimi nilibomoa madhabahu zao, sikuamini niende na irishi ndio nifanye namna gani? Ni faulu, nikabomoa madhabahu zao. Amen.
Amen.
Sasa nitumie nani huyu? Mama Mesha, kawa umeoleka kwa kina Pastor Johnston. Unafika huko wanakuambia kuna msichana hapa anaitwanga Alice Nekesa. Lazima upigie yeye uji. Alafu wewe unasema yeye nilitaka bwana, unaanza kupigia huyo msichana huu. Ameingia kwa madhabahu ile ambayo haiko wapi? Ama Pastor Johnson ameoleka, ameoa. Sasa Mama Mesha anasema na kikwetu umenipenda, lakini kikwetu najua kuna last born wetu nitambeba tukaenge na yeye hapa. Anaitwa nani? Tom. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Hey. Hiyo ndio ile Musa anaambiwa bomoa. Kama kuna madhabahu itasababisha nikose kukaa katika mji huu, ninabomoa. Amen. Na ndio unasikianga sasa mtu ameoleka akimbia kwa madhabahu atoe sadaka. Mtu amepata kazi akimbia kwa madhabahu afanye nini? Atoe sadaka. Na anaitoa akiwa ameita jina, ninabomoa ile madhabahu ya mahali nimekwenda. Amen. Wewe hujaona maboma watu wanatushiana usiku na mchana. Na wakianza kutushiana hata huwezi ukajua watoto wako hapo, majirani wako hapo. Sasa tuseme kama ni mimi na mama yao. Mama yao ametroka, amesimama anasema mjinga hii takataka. Hata wewe ni mjinga, simama hapo. Anakimbia, anafika kule, anaanza matusi, anatusi, anashika mawe, anarusha. Mpaka watu wanakuja wanasema ni nini? Lakini nyinyi hamuoni. Alafu saa kidogo mnaanza kucheka. Waone kama ni madhabahu. Na Mungu asifiwe sana. Hadi watu wakubwa sasa Wandera na nani wake huyo wanafukuzana, nitakushika nitakupika, anakimbilia huku mchana jua ikiwaka. Msata mama hata akiwa kwa mama wengine leo mimi kuisha, anamuuliza ni nini? Msabira tuliwachana asubuhi atanigonga. Na msata hawezi ongoja huyu mama atoke kwa mama, anaanza mpaka wamama anabakia tu. Amen.
Ama mwingine anasimama anasema nipige, utajua mimi ni mwanamke. Kwani wakati alikutoa kwenyu akikuleta hakujua wewe ni mwanamke? Madhabahu. Enda utapata shosho ya huyo mtu alikuwa na hiyo tabia. Amen. Shosho ya huyo mtu alikuwa hivyo. Haleluya. Ndio Moses anaambiwa vunjeni kabisa na kuyabomoa. Umemaliza huo 13.
Bado utabomoa madhabahu zao
Malizia. Utabomoa madhabahu zao
na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata masheria yao. Kuvunja peke yake haitatosha. Unavunja na kubomoa nguzo. Nguzo ni ile imeshikana sasa, imesema mpaka utenganishe. Amen. Na kukatakata. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Madhabahu hujenga aje? Madhabahu ingine ni ile ulizaliwa ndani. Madhabahu ingine ni ile watu walikujengea. Kwa mfano ukisoma Numbers 23. Numbers 23 verse 1.
Hesabu 23 mstari wake wa kwanza.
Inasema aje?
Balaam akamwambia Balaki,
Balaam akamwambia Balaki,
nijengee hapa madhabahu 7,
nijengee hapa madhabahu 7.
ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7
Ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7.
na kondoo waume 7.
Sasa kitu ya kwanza uelewe, madhabahu haijengwi hivyo hivyo. Madhabahu haijengwi hivyo hivyo. Yule mtu anaenda kujenga madhabahu lazima anaenda na sadaka. Amen. Yule mtu anaenda kujenga madhabahu lazima anaenda na nini? Iwe ya kiuganga, iwe ya Mungu, haijengwi hivyo hivyo. Ndio unasikia madhabahu inajengwa kwa utaratibu wake. Nitakusomea hapo utasikia. Ina utaratibu wa kujenga. Haijengwi tu kwa sababu imejengwa. Amen. Sasa Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7.
Ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7
Ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7
na kondoo waume 7.
na kondoo waume 7.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka,
Wakatoa sadaka, wakashirikiana wote wawili wakatoa sadaka.
ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Madhabahu ni 7, na hiyo madhabahu, kila madhabahu imebeba ng'ombe mmoja na kondoo mmoja. Amen. Madhabahu ngapi? 7. Meaning ilikuwa ng'ombe 7, kondoo 7.
Mstari wake wa 3. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako,
Simama karibu na sadaka yako,
nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami.
nami nitakwenda. Namba 1, simama karibu na nini? Sadaka yako, na mimi nitakwenda. Oh, Penina bado natafuta. Na mimi nitakwenda.
Mstari wake wa 3.
Yes.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda.
simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami.
Labda Bwana. Sasa neno labda inamaanisha nini? Amini. Amini. Anafanya akiwa anabahatisha. Amen. Pale mwisho utapata ni kwa nini anafanya akiwa anabahatisha. Amen.
Na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Na lolote atakalo nionyesha nitakwambia. Tuendelee.
Akaenda hata mahali peupe
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
juu ya kilima. Mstari wa 4.
Unasema aje?
Mungu akakutana na Balaamu,
Mungu akakutana na nani? Na Balaamu.
naye Balaamu akamwambia,
Naye Balaamu akamwambia,
nimetengeneza madhabahu 7,
nimetengeneza madhabahu 7,
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Namba 1, anatangaza sadaka ile ametoa. Amekutana na nani? Na Mungu. Hajakutana na mganga, amekutana na nani? Na Mungu.
Mstari wa 5.
Inasemaje?
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu. Akasema, Umrudie Balaki, ukaseme maneno haya.
Aje? Umrudie Balaki, Ukaseme maneno haya.
Akarudi kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Yes.
Yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
Yeye na wakuu wote wa Moabu Pamoja naye.
Mstari wa 7.
Unasemaje?
Akatunga mithali yake.
Akatunga methali Yake.
yake. Akasema, Balaki amenileta kutoka Aram,
Aje? Balaki amenileta kutoka Aram, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki,
mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki, njoo ukanilaanie Yakobo,
njoo ukanilaanie Yakobo,
njoo unishutumie Israeli.
Njoo unishutumie Israeli. Amen. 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 Sadaka yake si ya kubarikiwa, sadaka yake ni ya kulaani Yakobo, sadaka yake ni ya kushutumu Israeli. Amen. Aha.
Mstari wa 8.
Unasemaje?
Nimlaanieje yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Amen. Amen.
Amen.
Kwa lugha nyingine sadaka yake inakataliwa. Nitamlaani aje mtu yule ambaye Mungu hajamlaani? Hapo ndio mimi husema si wote wanaleta sadaka kwa madhabahu iko sawa. Wanaolala waseme amen. Amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Si sadaka zote watu wataleta kwa kanisa ziko salama. Kuna sadaka mtu analeta kwa sababu watu wakosane. Kuna sadaka mtu analeta kwa sababu kazi ya mtu iishe. Kuna sadaka mtu analeta ndoa ya mtu iishe. Unasikia huyu ameandaa madhabahu 7, na kwa kila madhabahu ameandaa nini? Ng'ombe na kondoo. Na lengo la kutoa hiyo ni kwa sababu ya kumlaani nani? Yakobo na kumshutumu Israeli. Meaning ya kushutumu Kiingereza si baraka kwangu, ninaelewa ni kitendo mbaya. Wale wa kugoogle, si mgoogle haraka haraka.
Verse 8. How shall I curse whom God has not
Rudi hiyo 7.
The verse 7. And he took up his parable and said, Balak the king of Moab has brought me from Aram, out of the mountain of the east, saying, Come, curse me Jacob.
Kasi sasa hiyo ndio kulaani. Alafu
Come, defy Israel.
Sasa hiyo ndio nini? Kiingereza labda defy, hiyo ndio.
Kudefy.
Amen. Unajua kulaumu wakati mwingine kuna watu wamewekewa spirit ya rejection. Anashutumiwa tu kila wakati. Umepita mahali, hujapita, jina lako litatajwa pale. Amen. Amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa madhabahu imeinuliwa kwa sababu ya Yakobo na Israeli. Na haijainuliwa kwa sababu wabarikiwe. Imeinuliwa kwa sababu walaaniwe. Amen. Siku ya leo tumeiandaa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 6 kusema kila aina ya madhabahu iliyojengwa kinyume na maisha yako haitafanikiwa. Amen. Wewe ni yule uliyebarikiwa na Mungu. Wewe ni yule ambaye Mungu alibariki. Hakuna atakayekulaani. Amen. Unless ukubali wewe mwenyewe ya kwamba oh, watu wa kwetu wamenipigia simu leo kwisha, leo mimi kwisha. Fulani anipigiangi simu na leo amenipigia simu, mimi kwisha. Mi kama kuna mtu anipigiangi simu na ninajua anitakii mazuri na amenipigia, ninasemanga haleluya. Walimwambia kufikia mwezi wa 5 tarehe 30 atakuwa amekufa. Sasa anataka kuconfirm nimekufa ama sijakufa. Na amepata niko hai, atakwenda kuhara. Amen.
Amen.
Sitababaika na sitakuwa na wasiwasi.
Madhabahu. Na madhabahu ingine ni ile wewe unaweza ukajijengea. Amen. Madhabahu ingine ni ile wewe unaweza ukafanya namna gani? Ukajijengea. Sio ya kumtukuza Mungu, ya kujiumiza wewe mwenyewe. Si kuna watu fika mahali anasema leo sitaki niongee na watu, nitakaa tu nimenyamaza. Na ukweli anakaa amenyamaza, tukimuuliza swali anajibu. Niko sawa. Ukimuuliza nini anajibu. Aongei venye anaongeanga. Sana sana hiyo shida sijui inakuwa kwa watu gani? Na wale wamesema sana ni watu gani? Sasa hiyo ni madhabahu unajijengea. Na mpaka unajijengea wakati mwingine unasema leo nataka niende niwe na kisirani. Yaani unatafuta kisirani from nowhere mpaka unaleta kisirani. Niko sawa tu. Niko sawa. Amen. Sasa kanakuwa katafika mahali ndio jua kamekuwa kakubwa. Sasa watoto wako pia wataanza kukua hivyo. Walijifunza kwa nani? Kwa mama. Si mama huwa anakasirika. Hata mimi nataka nianze kukasirika leo. Na unapata kametoka kwa shule na kamekasirika. Nakauliza nini? Kanaangalia ni kama na Mungu asifiwe sana. Ukisema nitakuchapa kanakuuliza sasa nimekosa nini? Na kanauliza na moyo wa upole mpaka kweli wewe unaona kamekosa nini? Amen. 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 Madhabahu ingine ile wewe mwenyewe uanza kujenga. Angalia umebeba sadaka vizuri. Hii sadaka mpaka umeita jina naenda kutoa sadaka kwa kanisa. Imeenda wiki moja umeita ni nini? Sadaka. Ikifika Sunday unabadilisha. Tatoa 100. 100 nitaenda kufanyia kitu fulani. Ni madhabahu umeanza kujenga. Hiyo kuiondoa ni kazi ngumu sana. Afadhali hata ile umejengewa. Tutasema toka! Na inashituka inasema kumbe niko mahali penye si mahali pangu, na inatoka inakwenda. Na ile umejenga wewe mwenyewe. Ukisema toka inakusaidianga kusema ye toka, toka, ye toka, toka, ye toka, mpaka unasikia koo imekauka na wewe bado yule yule tu, hakuna kitu kimefanyika ndani mwako. Amen. Na mtu mmoja aseme amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Madhabahu ukiwa nayo, watu wanaweza angalia huyu mtu ni wa kufanikiwa, lakini wewe hufanikiwi. Huyu mtu ni wa kusonga step fulani, lakini wewe husongi. Kama Gideoni. Amen. Kama nani? Gideoni. Gideoni anaonekana ni mtu wa kufaulu. Gideoni anaonekana ni mtu wa kusonga step nyingine, lakini anaenda alafu anarudi nyuma. Madhabahu. Bishop, nimekutumia hapo shilingi 300 nifunjie madhabahu. 300 navunjanga madhabahu. 300 ni sadaka. Amen. 300 ni sadaka. Fungua nami katika kitabu cha Waamuzi.
The book of Judges, chapter 6, Verse 13.
Sita. verse 13.
Waamuzi 6:13.
Inasemaje?
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu,
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
ikiwa Mungu ako pamoja na sisi, mbona mambo haya yote Yametupata?
mbona mambo haya yote yametupata?
Unajua sasa hapo ni malaika alikuwa ametembelea nani? Gideoni. Amwambie Gideoni, wewe umechaguliwa, ni wewe utaokoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya nani? Ya Wamidiani. Na Mungu ako pamoja na wewe. Gideoni anakaa anaangalia mpaka anasema yenyewe wanasema Mungu, kama mimi ninaombanga Mungu, na mbona sasa mimi niko kwa taabu tu? Tule tu maswali wewe unajiuliza ndio yenye Gideoni alikuwa anajiuliza. Amen. Hata kufunga nimefunga, kupanda mbegu nimepanda, kuruka kwa kanisa nimeruka, kuinua.
Madhabahu nimeinua. Kweli Mungu ako pamoja na mimi? Gideoni akawa na hiyo maswali. Gideoni akawa anauliza, kama kweli Mungu ako pamoja na sisi, mbona mambo haya yote yanatupata? Na kweli Gideoni walikuwa na shida. Wakipanda tu mimea, Wamidiani wametoka huko. Wakati wanapanda, Wamidiani hawakuji. Amen. Wakati wanapalilia, Wamidiani hawakuji. Wakati wanaweka mbolea, Wamidiani hawakuji. Wakati imefika wakati wa mavuno, Wamidiani wamekuja. Wanachukua yote. Amen. Amen. Madhabahu. Sasa imefika mahali Gideoni anajiuliza. Gideoni anajiuliza, ukweli kama Mungu ako pamoja na mimi, mambo haya yote yanapatikana kwa nini? Kama Mungu ako pamoja na sisi, kwa nini hii mambo yote tunapitia? Ambia mtu ni wakati wa kuomba. Mwambie ukiomba Mungu atashuka na atakuondolea hiyo yote unayaona. Mwambie vita si vyako, Mungu atakupigania. Sema ya.
Mstari wake wa 14.
Inasemaje?
Bwana akamtazama akasema.
Bwana akamtazama akasema,
Enenda kwa uwezo wako huu.
Yes.
Ukaokoe Israeli.
Enenda kwa uwezo wako huu na uokoe Israeli.
Na mkono wa Midiani. Je,
uokoe na mkono wa Midiani.
Je, si mimi ninaye kutuma?
Je, Sio mimi ninaye kutuma. Ina maana ya kwamba alikuwa bado ana sita sita. Anajiuliza, ajiamini, na ana sababu ya kusema. Ndio Mungu anamuuliza, Gai, si mimi ninakutuma? Hebu sema kwa kabila ya kwenyu, si mimi ninakutuma. Amen. Sijasema waambie mtu, nimesema tu sema kwa kabila ya kwenyu, si mimi ninakutuma. Amen. Sasa unajua ni Mungu anamuuliza nani? Gideoni. Na kumbe kila kinasababisha Gideoni anakuwa na hiyo matatizo yote, madhabahu. Madhabahu. Kile kinafanyanga wewe unajiuliza maswali. Unajua hata mpaka mtu ana biashara, leo ni tarehe ngapi? 4. Unajua kutokea tarehe 14, tarehe 14 mpaka tarehe 30 amekuwa na customer wamelala hivi kwake hivi, hakujiuliza maswali. Sasa kutokea tarehe 29 mpaka leo tarehe 4 hajaona customer, anaanza kujiuliza, kweli hii kazi ni yangu? Kweli hii kazi ni yangu? Na Mungu asifiwe sana. Hajasoma maandiko ajue yule anakupatia mazuri atakupatia na nini? Mabaya. Naye mhubiri anatuambia aje? Nimeyaweka mbele yako mambo mangapi? Mazuri na mabaya, ili usinielewe. Sasa usitarajie itakuja tu automatically kama saa. Hata saa inafikanga mahali inaisha majira, inakwama. Amen. Amen. Hata kama ile gari ya automatic inafikanga mahali inaruka. Inarukanga kia ingine ya pikipiki. Na Mungu asifiwe sana.
Mstari wake wa 15.
Mstari wa 15.
Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli.
Akamwambia, E Bwana, Nitawaokoaje Israeli? Sasa unajua huyu ni mwanadamu, na huyu mwanadamu wa leo ni wewe. Kuna maswali nyingi unajiuliza usiku na mchana. Kweli Bishop amesema ati mimi nitajenga nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Na hii mapato yangu. Na Mungu asifiwe sana. Wiki hii nimepata watu watatu. Vile nilitangaza wakajitokeza tena wengine wakakuja wakasema, yenyewe Bishop hata hiyo kitu inanisumbua sana. Wengine ni wadogo wala hawajakomaa imani, siwezi wataja. Lakini mmoja ni Osinya. Osinya nilienda kwao. Nilipoenda kwao nikaingia mpaka kwa nyumba yake. Kaambia mama yake fungua nyumba ya Osinya, nikaingia. Nikabomoa madhabahu na nikaomba. Niliporudi Nairobi nikaambia Osinya, wewe una nyumba lakini hauna nyumba.
Hiyo si nyumba yako. Si kwamba ni nyumba mbaya, ni nyumba mzuri mpaka iko na madirisha ya chuma. Yeah? Hata nikienda huko nitalala kwa room ya mgeni, hata lala kwa room nyingine, sitting room iko hivyo. Si ati ni kanyumba. Unajua mtu mwingine atasikia nikisema hana nyumba afikirie hana nini? Ana nyumba mzuri, mzuri. Lakini katika ulimwengu wa roho mimi nikamwambia hauna nini? Nyumba. Sasa kumbe kuna mahali ameniweka. Kuna mahali ameniweka. Sasa Bishop anasema sina nyumba na mimi niko na nyumba na nitajenga nyumba nyingine itatoka wapi? Sasa vile alifika kwa Wandera akaangalia akasema, oh, kama Bishop aliambia Wandera utajenga na amejenga. Sasa ile unabii yake ikarudi ikasema, oh, kumbe hata ile yangu ile walisema nitakana nianze kuipalilia ikue. Amen. Ile Jumapili nyingine hii ni tarehe ngapi? 11. Na ile ingine itakuwa ni ushuhuda tu, hatutahubiri. Tapatia kila mtu dakika 10 kwa 15, ushuhuda tu, ushuhuda tu, ushuhuda tu. Na si ushuhuda ya uongo, ushuhuda ya ukweli. Amen. Kama hauna ushuhuda utakaa kando. Useme tu mimi sina ushuhuda. Lakini kutembea ni muujiza. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Tutaanza na Cheledi, twende mama yao, twende nani huyu? Penina, alafu twende mama wa taifa huyu, twende Pastor Jacqueline, alafu tufungie hapo turudi kwa wase huko. Sasa kama yatakula dakika 15, dakika 15, hiyo ni 1 hour ika hapo imelala. Amen. Amen. Watu hukua kutoka mbali. Watu hukua kutoka mbali. Na Mungu anainuanga mtu toka mavumbini akamuinua mpaka juu. Amen. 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 Na hapa nikiangalia kila mtu ana ushuhuda. Wache kuangalia tule tu matatizo unaona. Sasa huyu mtu Gideoni akasema, yenyewe kweli unasema hii, lakini angalia kwetu. Jamii yetu ndio jamii ile kadogo, kabila kadogo sana. Kama Kenya hii kuna kabila ndogo sana, hawafikangi watu 200. Wale wasomi mtaniambia ni ukweli ama ni uongo. Wanapatikana Turkana huko ama ni wapi? Ama sasa wamepita 200. Sijui wanakula tu samaki. Wanafika wangapi? Ni 2000 ama ni 200? Nyinyi mnapenda kusikiliza tu kama tapindo, cheza mtundo. Hamsikiangi taarifa. Sijakosea, wako sehemu ya Turkana huko. Ni kabila ndogo sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio ile ilikuwa inafananishwa na kabila ya kina Gideoni. Gideoni akasema sisi ni kabila ndogo sana. Amen. Na akasema tena kwetu mimi ndio kama mtoto last born. Afadhali yule mkubwa angechukuliwa. Na akasema na tena mimi hata kusoma sikusoma. Na kuhakikishia mimi wakasema wale watu wamesoma wainue mikono juu. Usipochunga mimi ndio nitakuwa namba 1 kuinua mkono juu. Amen. Mimi ndio nitakuwa kama wewe bado nafikiria wataitisha certificate ama nini? Si nitasema mkusema certificate, mliuliza nani amesoma? Mimi nimesoma. Amen. Hamkusema yule ana certificate ya masomo inua mkono, mliuliza nani amesoma? Wakiuliza wangapi wako na account hapa, mimi nainua mkono juu straight sana. Straight. Account ya kwanza ni wallet yangu. Si lazima niwe ninaweka pesa kwa banka, si ninaweka kwa wallet. Account ya kwanza ni nini? Wallet yangu. Account ya pili niko nayo home bank. Ya tatu niko nayo ya simu. Niko na account nyingi mimi. Kwani wakikupatia pesa si unawekanga kwa wallet, si ndio account yako? Wakati mwingine jiweke mbele mpaka shetani akikuangalia atetemeke. Amen. Msomaji wangu,
Mstari wake wa 15.
Inasemaje?
Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Yes.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana
Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
na mimi ndio kamtu kadogo sana
Katika nyumba ya baba yangu.
Kwa nyumba ya baba yangu mimi ndio kadogo sana.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Yaani Mungu akiwa pamoja na wewe, maadui utawapiga kani kwamba unapiga mtu mmoja. Hii haujaelewa.
Amen.
Wako wengi, lakini utakaa ni kama umepiga mtu mmoja, kumbe umepiga wengi.
Amen.
Uwe na imani leo unapiga mapepo ya kwenyu na inakwenda. Na unaipiga kani kwamba umepiga mtu mmoja. Unajua madhabahu si lazima iwe imejengwa hivi. Kuna madhabahu ingine imejengwa ndani mwako. Ikifika saa ya kuomba usingizi inakuja mzito sana. Amen. Tena unasikia ni usingizi tamu mpaka unasikia tu kitu nakwambia lala dakika mbili tu, lala dakika mbili tu. Hiyo ndio madhabahu ile ninaongelea. Amen. Ikifika wakati wa kuingia kwa Facebook, utaingia kwa Facebook, sijui Twitter, sijui wapi, hautaona usingizi. Sababu madhabahu inajua huyu mtu asaidike hapa. Niliongea nikasema ninawaonanga online usiku, siku hizi mmeogopa. Inamaanisha mlikuwa mnafanya mambo mabaya. Kama ulikuwa kwa ukweli, si uendelee tu. Amen. Kama ulikuwa kwa ukweli, si uendelee tu. Amen. Amen. Utapiga maadui kani kwamba ni mtu mmoja, kumbe ni wengi. Yaani kama hujaelewa kupiga maadui, saa hii kukiwa na function kwenyu mpaka mkusanyike pamoja, mchange change tu pesa. Lakini sasa Mungu akiwa pamoja na wewe, utasema mmepanga ni siku gani, siku fulani, mimi nitasimamia kila kitu. Wanafikiria ni story, wanafikiria ni uongo, umesimamia. Yaani umefanya mambo ya watu wengi kani kwamba ni ya mtu mmoja. Amen. Hautasaburia pesa kwa mfuko. Unajua kuna watu saburia pesa kwa mfuko. Hata ikifika wakati wa kutoa sadaka anaanza kusaburia kwa mfuko. Ama anataka kupatia mtu noti anasaburia kwa mfuko, alafu baadaye ataishika waongee kidogo aiweka hapa alafu aseme tembea na Mungu. Toa tu yote hivi papu, ijulikana na mapesa ndio hii. Alafu sababu 1 2 kamata hii. Hii ni yangu. Amen. Niko na my brother yule ninafuata anatembeanga na kibeti na pesa hivi. Kimwambia nipatie 200, au utaona akitoa ati 200. Atatoa minoti hivi na anatoa ndani katikati yenye anataka. Namwambia papa, si ingine ongeka kwa nyumba. Anasema hapana, tembea na pesa inizoee. Na Mungu asifiwe sana. Amen. 18.
Mstari wake wa 18. Mstari wake wa 17.
17.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako,
Akamwambia, kama nimepata kibali. Sasa hapo sikiliza vizuri kabisa. Na uishike iwe yako. Kuthibitisha. Kuthibitisha wakati mwingine inakuanga ni ya muhimu sana. Gideoni anamwambia malaika, kama nimepata kibali mbele yako,
basi unionyeshe kwa ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
unionyeshe kwa ishara.
18.
18.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Usiondoke hapa hata nikukujie, nikatoe zawadi yangu na kuweka mbele zako.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Akasema aje? Malaika akasema nitangoja
Hata utakaporudi.
mpaka vile utakavyorudi. Hata kama utachelewa mimi nitangoja. Hata kama utakawia mimi nitangoja. Amen. Naye Gideoni kila alifanya, akakimbia kwake kwa nyumba.
Mstari wake wa 19.
Inasemaje?
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana mbuzi na mikate isiyotiwa chachu.
Akaingia ndani, akaandaa mwana mbuzi. Sasa ona hiyo gharama yote. Ni kamtu kametoka huko kana kuongelesha tu. Anakimbia anaandaa mwanambuzi. Naomba sana hiyo anointing iniangukie. Ya kuchinja mbuzi, ya kuandaa kastiu na kuleta wapi? Kwa madhabahu. Amen. Si lazima uchinje mbuzi. Unaweza ingia kwa wallet na unaichinjia kwa wallet na unaweka na mkate pale. Amen. Unaweza ingia kwa simu, unaichinjia kwa simu. Unajua vile ilikuwa inatumika kitambo, si vile inatumika leo. Amen. Unajua Yesu alikuwa anahubiria watu maelfu. Wewe umeshawahi ona akiwa alikuwa na microphone? Sasa hapo wewe umeshawahi jiuliza kulikuwangaje? Si alikuwa na wanafunzi. Mwanafunzi mmoja akaapa, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale. Sasa akipeana message, na walikuwa sharp sana. Deacon anaikamata hiyo message, anasambaza, Yesu amesema hivi, yule mwingine ameikamata anasema Yesu amesema hivi, na wanapokea message wote. Kama kanisa ya kina mama kitambo, African Divine, walikuanga na msafara kutoka hapa mpaka hata Nyando kule. Hata Nyando ni karibu. Na unajua mtu kwa praise ni mmoja. Akiimba huko wa nyuma wote wamesikia. Kuna kulanga kuli kidudi muro. Kuna kulanga kuli kidudi ni roro ni ro. Roho ya Yesu kubu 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 kubu. Na wamekwenda na utaona wakichoka. Nimekuwa nikiambia mama yao na Nelly, sijui imekuwa last Sunday, kiwaambia yule alikuwa ananifundisha mimi Bible school kidogo. Ni wachungaji nimewaambia, alikuwa anatufundisha tunabeba kamawe, tunaashumu ni maiti. Unasoma maandiko unasonga. Sasa huyo mtu alikuwa anaamka asubuhi mapema. Asubuhi mapema atafunga bendera hapa. Alikuwa Maragoli, alikuwa anatoka Maragoli huko, ukiwa Mdete uingie huku. Uingie ndani huko. Kulikuwa na bishop huko, bado ako hai. Wakati nilikuwa kwa kina Imelda niliulizia, wakaniambia ako anaitwa Manoa Kiverenge. Nilisema nikienda huko kwa nafasi nitaenda nimuone. Alikuwa bishop wangu nikiwa youth pastor 1998. Sasa huyu mzee, sasa si huyo bishop, pastor wake. Alikuwa anafunga bendera, miti ya bendera iko na bendera, anafunga na mshipi, inakaa kwa mgonga hapa. Alafu anachukua ngoma kubwa na kadogo, kadogo anaweka hapa. Sasa anapiga hii. Anafanya kazi mara tatu na ni mtu. Ya kwanza ni bendera, ya pili ni ngoma kubwa, ya tatu ni haka kadogo. Sio tatu, nne. Na anaimba na anaenda. Sasa saa 11 Kawangware, not Kawangware, Langas kule Eldoret, utafikiria ni mtu na watu wanaimba, kumbe ni mtu mmoja. Atazunguka Langas yote ndio aende kwa ibada. Utaona bendera, utasikia ngoma, utasikia nini. Na alikuwa na nywele inafika huku, ndefu ilikuwa inafika huku, inashinda ya Yesu wa Tongoreni. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nikawa ninawakumbusha, alikuwa yeye na alikuwa senior na Pastor Dani ama ni hawa. Sasa kuna mtu mmoja naye na bibi yake na mtoto. Bwana alikuwa anashika hii ngoma kubwa, bibi aka kadogo, katoto hii ya Pastor Johnston. Lingalinga. Siraeli sodonjo, Siraeli sodonjo, Siraeli sodonjo, Siraeli sodonjo, Siraeli. Wanaenda kama kilomita 8 ndio wafike mahali kanisa iko. Ukitoka kwetu walikuwa wanapita kwetu mbio mpaka Lumakanda headquarter huko. Na wanaenda kanisa. Mama tu ngindi ndindi ndindi na mzee ndindi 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 na katoto ngiri ngiri Siraeli sotonjo, Siraeli sotonjo. Hapa sasa ukiambia watu turuke tu kidogo utaona watu wamechoka. Na wako kwa hata na mapresha. Amen. Pressure itatokea wapi?
Amen. Ugonjwa kama ilikuwa inakuja inatoka yenyewe. Sasa ni ile mtu amejiamini. Na kumbe Mungu anaweza akatafuta mtu mmoja aokoe boma. Mungu anaweza akatafuta yule mdogo havunja madhabahu, boma likombolewe.
Amen.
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 Yule mdogo tu ndiye anachaguliwa na madhabahu inavunjika, watu wanapona. Amen. Sasa sikia. Gideoni anajitolea anasema, na kama ni wewe umeleta ujumbe na umetoka kwa Mungu, nakupatia mtihani, kaa hapa usiondoke hapa. Sema kwa kabila ya kwenyu usiondoke hapa. Sema usiondoke hapa.
Ndukaime.
Sema na mimi sitatoka hadi nibarikiwe.
Hadi kuma. Ginada.
Sema ya.
Ya.
Gideoni akakimbia. Kuna process ya kuchinja mbuzi na kuandaa mpaka mchuzi, na akaibeba kwa mtungi na mikate. Akakuja, malaika nimefika. Malaika akasema weka hapa. Akaiweka kwenye mwamba. Alipoiweka papo, malaika hakugusa. Alinyosha nini? Fimbo. Aliponyosha fimbo, moto ukatoka from nowhere. Ukaanguka pap, ukaichoma yote, ukairambalamba yote. Gideoni akajua, woi, kumbe alikuwa nani? Malaika. Alikuwa Mungu, na kuonana na Mungu ni hatari. Kai, mimi kwisha, mimi nimekufa. Tena Mungu ndiye anasimama anasema, kijana, usiwe na wasiwasi. Sola fuata awe, hautakufa. Imeni, hautakufa. Sasa ni miujiza unaenda kuiona. Gideoni anabakia anatetemeka, anaona kukufa, lakini anasikia wamesema sitakufa. Amen.
Mstari wake wa 19.
Inasemaje?
Basi Gideoni akaingia ndani.
Aliingia ndani, akaandaa mwanambuzi
akaandaa mwanambuzi, na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga.
Ndio.
Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo, nje chini ya mwaloni, akampa.
Twende. Akaileta, Akamletea hapo nje chini ya mwaloni, Akampa.
Mstari wake wa 20.
Unasemaje?
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba, mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi.
Naye malaika wa Mungu akamwambiaje? Itoe nyama na mikate uiweke juu ya mwamba, mwamba huu, Ukaumwage huu mchuzi.
Akafanya hivyo. 21.
Sasa kuna kitu kidogo mimi huangalia. Watu wa zamani hao walikuwa wanazingatia sana sauti ya Mungu ama maarifa. Amen. Sasa Imelda, umeleta chakula, mama wewe umeleta chakula, alafu mtu akwambie imwage chini, utaimwaga ama ulitarajia umletee zawadi ya kule? Hebu sikiliza vizuri hiyo. Ulimletea, unatarajia afanye namna gani? Sasa labda Gideoni alikuwa anatarajia aulize maji ya kunawa iko wapi, ama utaniruhusu nibebe hii mtungi niende nayo. But hiyo maswali haikukuwa, ilikuwa tu sasa mwaga. Na yeye kwa sababu anajua niliandaa hii chakula kwa sababu ya huyu mtu, hata kama amesema mwaga nitamwaga. Mse kuja. Yule mwingine. Yule mwingine. Amen. Amen. Amaandaa na mwaga. Sababu anajua si mwenye niliandalia ndio mwenye anasema mwaga. Saa hii tu wewe enda mahali kwa boma ya watu tu, alafu wakuandalie chakula yako tu, wamekuandalia yako. Kama ni kuku ama chemani alisema kuku zinakuanga mashakani, tuashumu ni kuku wameandaa chemani, wameandaa chakula, tuko kuku tuko na wewe. Na kuna watoto pale wa majirani. Tuseme tunataka kukulia hapa nje na tutoka hapo nje na tuite wale watoto wa majirani. Wewe kujeni, kujeni. Wenye boma watasikiaje? Watakuwa sawa. Sasa waje hata watoto wa majirani, hata watoto wa boma tu wenyewe. Amen. Watoto wa boma wenyewe tu wanapita pita pale, alafu wewe uvute area, hao watoto ni kama hawajakula, alafu uwaite wameke. Na kuambia ile inafanyikanga, mama anasemanga we kuja. Akikuja Amen. Bila kona inaenda tu hivi. Ile msukuma diko unasukuma. Mimi nakwambia wageni walikuanga kwa nyumba, tukienda tukae tu hapo. Ni njaa tu, tunataka kujua wamemaliza kukula ama hawajamaliza. So tukifika tu hapo tunasema, mama ulikuwa unataka kututuma. Mama hakutaka hata kuwatuma. Lakini mnataka tu mama akumbuke mko wapi. Mama ulikuwa unataka kututuma. Kabla ajibu ile macho anaangalia tu. Amen. Na ni vizuri sana watu wajue hiyo macho. Amen. Ni vizuri sana watu wajue hiyo. Napenda sana huyu mtu anaitwa Yakobo. Yule mtu anaitwa nani? Yakobo. Yakobo alikuwa anakaa kwa Labani na akawa amechukua watoto wa Labani na akawa mfanyikazi. Lakini siku moja alipoangalia Labani akasema huyu mtu kwa siku mbili aniangalie vizuri. Amen. Ile siku mama utasoma mzee wako hiyo tabia. Ile siku mzee utasoma mama hiyo tabia, hamtakuwa hata na matatizo. Amen. Nimekuwa nikifundisha mtu ni wapi leo ama lini? Unajua mimi nakuwa na mafundisho tu from nowhere nyingi. Sasa mkitaka mfaulu vizuri, mama, kaa na mzee wako kama wewe umchukulie kama huyu ni mtoto. Unaona huyu mzee wako, mchukulie kama ni miongoni mwa watoto wako. Bila unapembelesanga katoto. Sasa mzee tena mchukulie hivyo, mpembeleze. Umuelewe leo amekaa staili hii, tatizo inaweza kuwa hii. Leo amekaa staili hii, tatizo inaweza kuwa hii. Amen. Sasa ni mama tu anatambua huyo mzee wake ako hivyo. Na mzee tena utambue mke wako huyo ni kama mtoto kadogo. Sasa ndiko nikuja kidogo. Ndio utapata huyu bibi na bwana ni wazee tu, lakini wakitembea wanacheza kwa barabara wakienda. Amen. Sababu huyu amebeba huyu ni mtoto na huyu nimembeba. Sasa si mtoto mpaka nicheze na yeye. Wakati nacheza na mtoto na yeye tena anaona anacheza na nani? Na mtoto. Alafu mpaka unasikia tu watu wanasema hiyo nyumba imebarikiwa. Wanatembea tu wakicheza kama watoto. Kumbe kuna kitu walisoma. Amen. Amen. Walisoma nini? Mtu amesoma hii macho, huyu mtu anaangalia hayuko sawa, labda hana pesa ama ako na njaa. Nilikuwa na umbwa ingine nikitokea huko kama haijakula chakula nitajua. Nikiingia tu kwa gate hivi itaanza kulia. Italia, ay, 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 ay. Najua tu hiyo umbwa haijakula. Haikuwa inafunguliwa. Mtu aliipatia sumu ikakufa. Ukiuliza Victor atakwambia Victor walilia sana. Wakati ilikufa walilia sana. Walipeleka chakula jioni, waipelekee chakula, wakapata kichwa iko chini imekufa. Nilipewa na mama mmoja Mkikuyu na akaniambia hautafungulia usiku. Kwa picha zangu ninaweza nikakuonyesha hiyo umbwa. Ilikuwa inakula ugali na omena, maziwa hivyo, niliiandikia hivyo. Kwa compound ile boma nilihama, nilikuwa nimeweka kimiti. Unafunga nyororo refu inazunguka tu hivi. Ikienda itamaliza watu. Tule tudogo tudogo ndio tulikuwa tunatembea. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ni vizuri wewe utambue wale watu unakaa nao. Utambue hata mtoto wako ukifika, huyu mtoto amekaa hivi ana stress. Labda ni mtoto msichana amefika ile umri na kuanga kuna vitu zingine zile zile zinahitajika, hawezi ambia baba, na ameshinda hapo na nani? Na baba. Sasa anaumia tu, anaumia tu. Sasa wewe ukifika tu nataka na aerial iwe juu, oh, huyu mtoto kuna yuko sawa. Mlete kwa jikoni kwa mwambie nikusaidie na nini? Shika hii 200 money pocket. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Gideoni, not Gideoni, Yakobo akasoma akaangalia ya Labani huyu, hii macho yake aenda jangwani. Hata hakutaka kurudi kwa Labani. Akatumana akaambia, nimesikia ukigusia hiyo message. Akatumana nani? Watu, enda mniitie Lea na Raheli. Walipokuja akawaambia, Kai, mnajua nini? Nyie mjajua. Hamjajua ni nini inaendelea. Wakashangaa, kukoje? Baba yenyu sasa juzi na jana aniangalie vile huwa ananiangalia, maisha yangu iko hatarini. Imani. Sasa tufanye namna gani? Kama mnanipenda mimi ni mama kwa hii boma, tunakupenda. Wakafuatana na wakabeba kila kitu.
Mpaka miungu yote. Nyi husema miungu, lakini mimi naona ni account. Nasemanga account, walibeba mpaka account. Hazina yao. Hazina ya Musa wakabeba. Na Mungu asifiwe sana. Sasa baba hata alipowafuata mbio, kale kama msichana kerefu kakakaa. Kakakunja miguu. Niangalie tu huku na huku, lakini huku kwa miguu si niangalie kwa sababu niko mbaya. Na kumbe kamekalia. Amen. Kumbe Mungu akiwa pamoja na wewe, madhabahu imevunjika. Hata bibi yako anaweza enda akabeba vitu vya kwao na alete kwenyu. Oh! Madhabahu ikiwa imevunjika, utajiri itatoka kwa kina bibi yako, itakuja kwenyu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo tutasoma wakati mwingine, hatusomi leo. Turudi kwa Gideoni. Amen. Hiyo hapo tulikuwa tunapitia tu, lakini ni ukweli. Amen. Amen. Elizabeth, kama unaona kambusi kako huko kwenyu kale kanazanga mapacha mapacha, enda beba kani kwamba unaipa, leta kwa dikoni, kakae kwa dikoni, utajiri ipatikane huko. Amen. Amesikia? Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Hautakuwa umekosea. Amen. Na unajua haimaanishi kuwa ikitakaa kwako. Imora naye pia ataoleka, hiyo usisahau. Ndio unasikia vintu vichenjanga. Amen. Wakati imekuja tena kuna Amen. Niongelee hapo kidogo. Sasa kama huyu atakuwa mwaminifu tu na asidhulumu watu wa boma, haitabadilika hivyo. Unajua ndio ikuje ibadilike hivyo, Labani alinyanyasa nani? Yakobo. Ile miaka yote alimnyanyasa, ndio Mungu akawa mtetezi wa mnyonge. Amen. Unajua hiyo ukafundisha dikoni na ufundishe, utapata hawa mama atakaa na msichana wake hata mwambie usioleke. Hata wase. Sababu anajua huyu akioleka ameenda na nini? Amen.
Mstari wake wa 21.
Inasemaje?
Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake,
Ndipo malaika wa Bwana alinyosha tu.
akaiguza ile nyama na ile mikate, Moto ukatoka mwambani,
Akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani,
ukaiteketeza ile nyama
ukaiteketeza ile nyama na mikate.
na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Mstari wa 22.
Inasema
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Yes.
Gideoni akasema, Ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Akasema aje? Ole wangu, mimi kwisha,
Bwana akamwambia, Amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Aje? Amani iwe pamoja nawe, usiogope, Hautakufa. Kwa sababu ya muda nisomee mstari wa 25.
Mstari wake wa 25.
Inasema aje?
Ikawa siku huo huo,
Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
yani ng'ombe wa pili,
yani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
wa ukaiangushe madhabahu
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera
ukaikate Ashera
ile iliyo karibu nayo.
Ile iliyo karibu nayo. Amen. Ikawa usiku huo, baada ya Gideoni kuthibitisha kumbe huyu ni Mungu ninaongea na yeye. Sasa alipoenda kulala, malaika hajamuacha, akamtembelea usiku, akamwambia, chukua ng'ombe wa baba yako. Chukua ng'ombe wa nani? Wa baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka ngapi? 7, na uiangushe madhabahu aliyokuwa nayo baba yako. Amen. Amen. Ungojea usiku message ikukujie. Mungu akutembelee kwa message. Akuletee ndoto.
Mtu mmoja akalala. Alipolala akaamka akasema, "Kai, nimeota ndoto Bishop." "Ndoto umeotaje?" "Nimeota bibi yangu ananinyoa nywele." Akamwambia, "Chunga bibi yako atakuvunja imani. Chunga bibi yako atakuvunja nini? Anakunyoa nywele." Samsoni aliponyolewa nywele nguvu zilimtoka. Sasa hiyo ukiota wewe hauna nywele unanyolewa nywele na mtu, si wewe mwenyewe umeenda kinyozi, elewa tu kuna mtu anakuja kukuvunja nini? Imani. Na Mungu asifiwe sana. Usiku Mungu hutembelea watu kwa maono. Haleluya. 26
Mstari wake wa 26 Ukamjengee Bwana Mungu wako
inasemaje? Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii Kwa utaratibu zake.
madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
Hapo ndio nilisema madhabahu hujengwa na nini? Na utaratibu.
Ukamtoe yule ng'ombe wa pili
Ukamtoa ile ng'ombe wa pili
na kumtoa awe sadaka
na kumtoa awe sadaka ya kuteketeza.
ya kuteketezwa.
Hapo kuna ng'ombe ngapi? Mbili.
Mbili.
Ng'ombe ya kwanza ni ile wamevunja nayo nini? Madhabahu. Na ng'ombe ya pili ni ile wamesimamisha madhabahu ya Mungu kwa utaratibu wake. Sasa tatizo inakuanga moja kwa wanadamu. Anavunja madhabahu na anawacha ile nyumba inakuwa vacant. Ajengi madhabahu ya Mungu. Ile nyumba ikiwa vacant, pepo mchafu mtokapo mtu huenda tena anarudi. Zitarudi na zinaanza kujenga nini? Madhabahu. Unasikia hii Gideoni akibomoa, alibomoa na akaiteketeza. Amen. Na akatumia hata kuni zake kwa kuchoma hiyo dhabihu.
Kwa kuni za ile Ashera ulioikata, Gideoni akabomoa madhabahu ya Baali.
Yes. Gideoni akabomoa madhabahu ya Baali. Tuendelee.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni wa watumishi wake.
Hapo mimi usikiliza vizuri sana. Akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi, si wote. Pastor Johnston, Deacon, Pastor Jacqueline na wengine kuja. Si ati kukatia hapa hivi kurudi huku kuja, hapana. Kuna wale wanasimama kwa nafasi ya kuvunja nini? Madhabahu. Tunaambiwa ya kwamba Gideoni kwa sababu aliogopa watu wa mjini, hakuweza kuyafanya wakati wa mchana, aliyafanya wakati wa usiku. Amen. Hapo ndio mimi husema wakati mwingine weka usingizi kando, usiku amuka, anza kusambaratisha kila aina ya madhabahu, anza kusambaratisha ngome zote za shetani. Amen. Unajua usiku wakati mwingine kuishika ni haraka, kwa sababu mchana hii wametuma ingine iende iangamishe mtu Embakasi, ingine iende iangamishe mtu Kariobangi, lakini usiku aswa sana, aswa sana masaa 5 saa 6. Saa 5 ikielekea nini? Saa 6. Hiyo ndio masaa sasa zimekutana, zinapanga, we utaenda mahali fulani, we utaenda mahali fulani, we utaenda mahali fulani. Wale wameleta waganga kwao, utasikia, utanielewa. Mganga anzangi uganga yake saa 3. Anakaanga tu, anakaa, anakaa masaa 4, ikifika masaa 5 saa 6 ndiye anaanza uganga yake. Amen. Amen. Sasa ukitaka kusambaratisha, fanya timing saa 5 ikiwa inaelekea saa 6. Anza kusambaratisha, utapata ikiwa imekusanyika yote pamoja, iko kwa meeting ya kusema wewe utaenda mahali fulani, wewe utaenda mahali fulani. Sasa hapo itakuwa ni rahisi, utapiga tu hapo pap, umemaliza yote. Amen. Amen. Madhabahu ikavunjika. Madhabahu ilipovunjika, hata mwenye madhabahu alipokuja akasema, Kai, si wewe una uwezo, huyu mtoto wako ita watu, huyu mtoto wako amefanya nini? Unajua alisema aje? Madhabahu kama ina nguvu na ijitetee. Ikaonekana kumbe madhabahu haina nguvu kwa Gideoni. Nguvu za Mungu zina nguvu kushinda madhabahu ya kishetani. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Nataka tuingie kwa maombi. Kila mtu abomoe, abomoe madhabahu iliyo upande wake, abomoe ngome zote za shetani. Amen. Amen. Hii mwezi wa 6 leo tarehe ngapi?
Ine. Nataka hii mwezi wa 6 kichwa yako ilie tu madhabahu ya kwetu, madhabahu niliyojengewa, madhabahu ya kwetu, madhabahu niliyojengewa. Kabla mwezi uishe nitakupa mwelekeo. Nikisha kupa mwelekeo, mwezi wa 7 ambaye ndio walitumia ng'ombe ya miaka ngapi?
7.
7. Tutatumia hiyo mwezi wa 7. Tutatumia hiyo mwezi wa 7 kusema chochote kile kinakukula na kianguke na kivunjike. Amen. Tunaanza lini? Leo. Hata kujenga nyumba mtu ajengange mara moja na inaisha. Kianza kuchimba leo msingi, ongojea mpaka mwezi wa 7, hata kama ana pesa ndiye atakuwa anafanya roofing. Amen. Ninakuandaa vile utaanza kuomba. Tamanio la moyo wangu ikifika masaa 6 uwe kwa maombi usiku na mchana. Usiku na mchana uwe kwa maombi.
Amen.
Ukilia madhabahu ile ambayo inakusumbua usiku na mchana.
Amen.
Amen. 3 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19.
Andiko inasema hivi: Mungu si mtu, aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu Ajute.
Iwapo amesema,
Iwapo amesema
hatalitenda,
atalitenda. Iwapo amesema atalitenda.
Iwapo amenena, atalifikiliza.
Iwapo amenena Atalitikiliza. Imani. Mungu si mtu. Mungu si mwanadamu. Vile aliahidi Gideoni akasema madhabahu itaanguka, ilianguka. Vile aliambia Musa nitakuongoza, alimuongoza. Imani. Yeye si mwanadamu. Mwanadamu anaweza akajuta. Mwanadamu anaweza akabadilika. Mwanadamu anaweza akasahau. Kama President Ruto ni mwanadamu, amebadilika, amesahau. Lakini Mungu si mwanadamu na Mungu si mtu ajute wala hasahau ama badilike. Chochote kile Mungu ameahidi kwa maisha yako, nasema lazima atakitenda. Ameahidi ya kwamba unaenda kupona, lazima utapona. Unajua mwanadamu anaweza kukuambia kujanga kwangu kila siku ukikula lunch. Sasa wakati utaanza kukula kwake lunch kila siku, anaona gharama imeenda sana, anaanza kujuta. Amen. Nitatoa 10,000. Akienda akae, oh, nilikuwa na balance ya school fees. Oh, na hata niliahidi na si watu tuko wengi. Si kila mtu angetoa kidogo kidogo. Huyo ni nani? Mwanadamu. Lakini Mungu akisema, amesema, hata juta.
Amen.
Wala hata badilika na hata sahau. Amen. Unajua mwanadamu anaweza akasahau. Mwanadamu anaweza akasahau. Mwanadamu anaweza akabadilika. Mwanadamu anaweza akaanza kujuta. Mimi nimekutana na watu wengi. Nimeona watu wengi. Huyu mzee anakaa na sister in law wake kwa nyumba. Alafu kijana anatembea pale. Alafu anasema si unipatie huyu sister in law wako. Anasema na unajua wako kwa maisha ya taabu taabu tu. Sema yeye sawa, mchukue. Kimawazo mwanadamu anaona atakuwa na wasupport. Wakienda washikana tu hivyo, wanafungua kwa biashara, wanaanza kupanda, wanapanda, wanapanda. Leo hiyo wamekuwa wafanyabiashara wakubwa. Sasa mzee na bibi yake wakitembea wakisema wanaringa, na hata sisi ndio tuliwaunganisha tu. Wameanza kujuta. Hata kama tungejua tungewaunganisha. Amen. Mungu si mwanadamu. Amen. Mungu si nani? Mwanadamu. Wengine wametuambia Mungu si msungu. Amen. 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 Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Mungu akisema madhabahu inavunjika, inavunjika.
Amen.
Unasikia Balaamu hapo na Balaki wanaenda wakisema, hebu tuende tuone kama Mungu atatusikiza. Sababu ni wanadamu na wanajua kile wanaenda kufanya si halali.
Lakini kama Mungu amesema wewe unaenda mbali, wanadamu wapende wasipende unakwenda. Hata wainue madhabahu ya ng'ombe utakwenda.
Amen.
Hata wapeleke maelfu na maelfu kwa waganga utakwenda.
Amen.
Amen. Usisahau kazi ya Mungu hakuna atakayezuia. Ayubu anasimama anasema, ninajua makusudi ya Mungu, hakuna yule anaweza akazuia. Amen. Sasa unaona kama Gideoni ilikuwa ni makusudi ya Mungu, kulikuwa na madhabahu, lakini madhabahu haijazuia Gideoni. Gideoni amebarikiwa, Gideoni ameokoa watu wa kwao.
Amen.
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 Kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Ndio nasikia mtu anafutwa kazi, anaenda anakaa miaka 3 na bado anaenda wanamwambia tuleta fulani arudi kwa kazi hapa. Sababu kusudi la Mungu alijua atafanya kazi hapo. Amen. Amen. Kusudi la nani? La Mungu. Napenda sana huu mstari. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Iwapo amesema lazima atalitenda. Hapa kukapatikana na mtu yule ambaye atasema mimi sijawahi danganya, atakuwa anajidanganya mwenyewe. Amen. Kuna mtu hapo yule ambaye hajawahi danganya na akadanganya tu, anajua anadanganya. Hata si mwaka jana, hii mwezi wa 6 na 5. Na akajua tu tena amedanganya na anasimama tu anadanganya. Pastor, mbona hukuchukua simu yangu? Nilikuwa kwa mkutano. Alikuwa wapi? Na ukweli hakukuwa kwa mkutano, alishika simu mpaka akaangalia, huyu ni bishop. Labda anataka kuniambia wageni wanakuja Sunday. Ni mwanadamu. Ni mwanadamu, tunaelewa tu huyo ni nani? Ni mwanadamu. Lakini kama ni Mungu, wakati utasema nimekuita Mungu, uko wapi? Mungu anaitika anasema niko hapa, sema. Oh, Mungu unibariki, uniondolee maugonjwa. Anaondoa maugonjwa. Shwap. Amen. Lakini mwanadamu, si watu wanashika tu simu wanaangalia wanasema huyu ni Julius anapiga. Sitachukua simu ya saa Julius saa hii. Ni nani? Na unajua ni madhabahu imepatikana kwake. Mtatembea mkitafuta madhabahu, mkifikiria madhabahu ni mlima kama hii, kumbe kuna madhabahu iko ndani mwako tu ya kiburi. Madhabahu iko ndani mwako ya maugonjwa. Madhabahu iko ndani mwako ya madharau. Madhabahu iko ndani mwako ya uongo. Uko kwa hoteli unakula na unasema sijakula kutokea asubuhi. Na saa hiyo tu hiyo chakula ikakunyonga tu kukimbiza Kenyatta. Alafu daktari azipitisha tu huyu ni chakula ilinyonga, kwa sababu hiyo shida inakuanga sana kwa wamama. Wasa si rahisi adanganye. Ukweli ama uongo? Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Ambia mtu tuache hiyo. Mwambie hiyo ndio madhabahu bishop anaongelea. Amwambie ukimwangalia usiniangalie mimi. Na Mungu asifiwe sana. Kwa nini hukukuja kwa mkesha? Nilikuwa mbali, nilifika kwa nyumba usiku na alikuwa tu wapi? Karibu tu. Unaanza kujenga madhabahu ya kuenda mbali na utaenda mbali na itakuwa mbali kwa matatizo. Kumbuka maagano ile uliweka na Mungu. Amen. Kumbuka maagano yale uliweka na nani? Waislamu wanawashindia nini? Unajua mimi huangalia vitu zingine nasema mtaleta roho za umaskini nyinyi wenyewe mkiona. Mtaleta roho za umaskini nyinyi wenyewe mkiona. Na mkitaka mprove tu, niambieni tu mkesha ya mwezi huu, mkesha ya mwezi huu. Bishop wasaa tutatoa kitu. Bishop jua vile watu watakunywa nini? Chai. Uone vile watu watakunywa hapa chai mpaka wachezee maandazi. Wewe unajua ni nani unatolea kweli? Si kwamba niko nayo. Najua mimi na hali yangu na mali yangu ninamheshimu nani? Mungu. Kama umeamua kufanya kitu, fanya kitu mpaka watu wabariki.
Amen. Si ati hamna uwezo, mna uwezo. Tatizo ile iko ndani mwenyu, kuna madhabahu mtu ajiamini. Hati wa mama shilingi 20 kila siku. Mwingine anafanya timing ya kuwepa kwa mlango pale. Pound peke yake unaepa. Ni madhabahu inakukula. Kama huna si useme ukweli. Harambee ikipatikana uko nyumbani mpaka vile harambee itaisha ndio ukuje. Ni madhabahu. Madhabahu inakukula. Kwani mafuta ujipakangi? Amen. Unajua nitabakia nikifundisha madhabahu ya Gideoni, wewe utaona ya Gideoni, kumbe kuna ile inakukula wewe. Chairman, vice chairman na secretary, ni ruhusu tu mnipatie mwezi mmoja, mniambie mkesha wa leo chai na maziwa itatoka kwako. Mniruhusu tu. Mtu mmoja, inamaanisha mtu mmoja, mtu mmoja anaweza sema chairman, mkesha leo wache mimi nisimamie. Mtu mwenye amepika hii mandazi, Mungu ambariki. Mtu mwenye amepika hii chai, Mungu ambariki. Kumbe baraka zinaenda kwa mtu. Tafuta imani ya Yoshua. Yoshua anasimama anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wacha watu wengine waabudu miungu yao, wacha watu wengine waabudu sanamu zao, lakini mimi niliangusha madhabahu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Jehova. Sasa wewe hujawahi weka mafuta ukaenda kwenye ushako kwa gari peke yako tu kwa barabara, ukipata mtu sawa, usipopata mtu sawa, tena ukaweka mafuta nduru ukarudi. Kuna shimo ilipatikana kwako, umetumia mafuta peke yako kwa barabara. Si ndio ile sasa hiyo unaweza sema tu ile nawekanga mafuta watu wakunywa chai hapa na mpaka wachesa na mandazi. Hakuna tatizo iko, hakuna shida, lakini nafungua mtu macho. Nafungua mtu macho. Wakati mwingine tunaweza kukosa kubarikiwa kwa sababu tunasukumwa. Kazi ya Bwana fanya kwa moyo, kazi ya Bwana fanya kwa moyo, bila kusukuma wala kupembelezwa jamani, bila kusukuma wala kupembelezwa jamani. Yo.
Fanya kwa moyo, kazi ya Bwana
Fanya kwa moyo, bila kusukuma wala kupembelezwa jamani. Amen. Haimaanishi kuwa kuna matatizo, na haimaanishi kuwa tu chai ndio nimeona ya mkesha. Hapana, kuna vitu vingi unaweza ukaangalia ukasema mimi nataka nisimamie hii, na mimi na Mungu wangu sitakuwa masikini. Sasa tembea tu ghafla ukutane na wamama watatu, na wakutane ghafla. Sema hey, long time, hey, sijui nini, hey, hey, tukae hapa tukule kanyama. Tukule nini? Unafikiria ni kanyama? Ni wamama watatu wanaitisha nyama kilo. Wanakula nyama mpaka wanaanza kutafuta ndani, hii haikuiva mzuri. Kama bado wako na njaa, wanakwenda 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 wanakwenda. Katumbo kakianza kushiba, unaona wanaanza kuchagua chagua ndani. Wanaanza kuona ni mbichi. Ni kushiba, si ati kuna mbichi hapo, ni kushiba. Amen. Kwani nyama kilo 3 sasa ni pesa ngapi? Kilo 2 wa mama watatu. Wale mnachomanga mbuzi. Sasa ni 800 ama 900 ama 1000. 900. Sasa alafu kuna soda, kuna kachumbari ile imetengenezwa. Unajua siku hizi wanatengenezanga kachumbari, waachana na ile yenyewe ya zamani. Wanatengeneza aje? Mama, sio nisaidie. Wanaweka dania, nyanya, kitunguu, avocado, na pilipili na hoho na ile ingine na kaanga, sijui ndio kiukamba, wanaweka ndani. Sasa ukikula kachumbari ni kama unakula mkimoni, kama tamu. Hata pilipili ikiwa imezidi unalia tu kikula.
Wewe wache kula. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona hawa ni watu wangapi? Wamespendi more than 3000. Niko sawa? Nimeongea mzuri. Kumbe naanza kujua. Nipigie makofi kidogo. Amen. Amen. Sasa wamespend more than 3000 kwa madakika, na ikifika kwa kazi ya Mungu shilingi 20. Kazi ya Bwana fanya kwa moyo bila kusukuma wala kupembelezwa. Na kila kinasababisha mtu afanye hivyo, madhabahu, kuna shosho yako, kuna babu yako hakutumika kwa nyumba ya Mungu, ndio huwa anasimama. Amen. Watu wengi wale wameingia hapo, nasikia nasema, Bishop, nilikuwa natafuta nikope 15,000. Ya nini? Nipeleke kwa mganga. Kwa kanisa hujatamani kukopa, uletwa wapi? Hata hapo watu wakiogopa Mungu utapata wale wanainua mkono. Anasema yenyewe, by the way, mimi nilikuwa imebakia kidogo ni pesa nilikuwa natafuta niende kwa mganga. Amen. Lakini sasa rafiki yangu akanielekeza wapi? Mbona hukukopa ndio ukuja kwa kanisa? Amen. Ikawa Roho Mtakatifu, wapendwa hao wote ni mikononi mwako, Wamekwenda mbele zako kwa roho na ukweli.
Bwana. Yes.
Ombi langu ni usikie kilio cha kila mmoja, Kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yao, tunaangusha yote katika jina la Yesu Kristo.
Jehova.
Madhabahu ya maugonjwa, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya kujiua, madhabahu ya divorce, tunalaani, tunang'oa yote katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako ya ajabu iwaangazie.
Bwana.
Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Milango zote zilizofungwa naomba zikafunguliwe.
Fungua Yesu.
Milango zote zilizofungwa naomba zikafunguliwe.
Fungua Bwana.
Nuru yako ya ajabu iwaangazie.
Yesu.
Mkono wako wa baraka ukawatawale.
Tawala Bwana.
Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele.
Yesu. Jehova. Yes.
Asante Bwana, maana kuna mambo umekwisha kutenda.
Asante. Asante Yesu.
Pokea sifa, pokea na utukufu.
Ndio Bwana.
Mwezi wa sita huu huwe ni mwezi wa baraka kwa maisha yao, huwe ni mwezi wa kufanikiwa kwa maisha yao, huwe ni mwezi wa kuinuliwa kwa maisha yao.
Bwana. Yes. Jehova. Oh Yesu.
Maana ufalme wa Yasia umekufa.
Ndio.
Watakuona wewe Mungu.
Yes.
Watakuona wewe Mungu.
Jehova.
Ufalme wa waganga umekufa.
Yes.
Ufalme wa wachawi umekufa.
Kwa jina la Yesu.
Watakuona Jehova.
Ndio Bwana.
Asante kwa uwezo wako.
Asante Yesu.
Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu.
Asante Bwana.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen. Asante Yesu.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Amen.